Mungu wa mwanzilishi, maneno yote yanayosemwa yawe ya kumwokoa Mungu wa mwanzilishi. Yajalie roho ya kusikia, yajalie roho ya kupokea Mungu wa mwanzilishi.
Na kuabudu
Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi.
zote.
Asante maana unamsikia mtumishi wako. Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Oh, asante Mungu wa mwanzilishi.
Ndio akaambiwa nyumba yoyote mtakayoingia,
That's why they were told, whatsoever house ye enter,
semeni kwanza amani iwe humu,
first of all say peace upon this house.
akiwemo mwana wa amani.
And if there be a son of peace,
Maana yake kukiweko mtu anapokea hayo yenu,
the meaning is if there be someone who receives what you say.
akifundishwa anafundishika, akihubiriwa anahubirika,
When he is taught, he is teachable. When he is preached to, he receives the preachings.
Akiambiwa hivi sivyo anasema ndiyo,
When he is told this not the way, he agrees.
anaenenda mnavyomuongoza kwa la Mungu.
He goes as you guide him in the word of God.
Haya, ile amani mnayomuombea
Now that peace you are praying for him and the life you are praying for him, it will abide in him.
na uzima mnaoombea mnamuombea utakaa ndani mwake. Hata kesho mtaona ana mema hayo.
And tomorrow you'll see that he has goodness.
Haleluya.